Lakini pia hatutawakubalia mchochee wa Kenya na mchochee vijana wa Kenya kwa mambo ya ghasia ama mambo ya kuleta fujo Kenya. Mwaka uliopita walienda Nairobi, wakadanganya watoto, wakaleta wakora kupora mali ya watu Nairobi na kuharibu mali ya umma. Tunajua wako na njama ya kuendesha hiyo fujo. Tumeambia Inspector General wa polisi, haijalishi mtu ni nani ama nani, kama unaleta fujo, kama unapanga fujo, shika, peleka kotini. Wale wabunge wawili wa Nairobi ambao walipanga njama ya kuleta wakora Nairobi na wakaenda kotini mwaka uliopita ati wasishikwe na wasishtakiwe, na hiyo kesi bado imekwama kotini. Tunataka tuulize our judiciary, please expedite those cases. We should not allow criminals, whether they are pretenders or whether they pretend to be leaders, but they have criminal records, to hide behind court orders so that they are not prosecuted. And you give them an opportunity to now start planning new violence. And we want to ask the Inspector General of Police, those members of parliament and their sponsor, because their sponsor is known. He sponsored them when he was part of government. He is still sponsoring them to carry out more violence this year. After predicting that 2027 will be another bloodbath and telling us that 2007 was like a Christmas party to him. We want to tell you, you sponsor of violence, you Mr. Bloodshed, Kenyans do not want violence. Kenyans do not want bloodshed. If you imagine Kenyans will fight tomorrow, the day after, or any day to 2027, so that you may satisfy your thirst for bloodshed, please.
National Assembly Majority Leader Kimani Ichung'wah has issued a stern warning to former Deputy President Rigathi Gachagua over what he described as divisive politics that threaten national unity. Speaking in Navakholo constituency during a government development tour, Ichung'wah criticized Gachagua's approach of using ethnic identity and regional sentiments to advance political interests, warning that such tactics are outdated and dangerous for the country's stability. He said that Kenya cannot be held hostage by leaders who thrive on tribal mobilization and constant political provocation. According to Ichung'wah, some leaders have resorted to chaos and incitement after failing or falling out of favor in government and are now using youth and organized groups to destabilize peace in various parts of the country. He warned that such conduct undermines the country's constitutional order and the democratic space enjoyed by all Kenyans. Ichung'wah further pointed out that recent unrest in Nairobi and other urban centers had been politically motivated, blaming a section of opposition allied MPs for organizing disruptive activities under the guise of a protest. He urged security agencies, especially the Inspector General of Police, to take firm action against any individual found guilty of planning or funding criminal activities, irrespective of their political affiliation. He also called on the judiciary to speed up cases involving political violence and property destruction, emphasizing that the rule of law must be upheld. He warned against the abuse of court processes by individuals seeking to delay justice while continuing to incite violence and tribal animosity.
Mumeona tumekuwa na siasa hizo mnasikia za wale wachochezi na wakabila. Sisi tumewaambia hatutajibizana na nyinyi mambo ya matusi, ukabila na uchochezi. Lakini pia hatutawakubalia mchochee wa Kenya na mchochee vijana wa Kenya kwa mambo ya ghasia ama mambo ya kuleta fujo Kenya. Mwaka uliopita walienda Nairobi, wakadanganya watoto, wakaleta wakora kupora mali ya watu Nairobi na kuharibu mali ya umma. Tunajua wako na njama ya kuendesha hiyo fujo. Tumeambia Inspector General wa polisi, Haijalishi mtu ni nani ama nani. Kama unaleta fujo, kama unapanga fujo, shika, peleka kotini. Wale wabunge wawili wa Nairobi ambao walipanga njama ya kuleta wakora Nairobi na wakaenda kotini mwaka uliopita ati wasishikwe na wasishtakiwe, na hiyo kesi bado imekwama kotini. Tunataka tuulize our judiciary, please expedite those cases. We should not allow criminals, whether they are pretenders or whether they pretend to be leaders, but they have criminal records, to hide behind court orders so that they are not prosecuted. And you give them an opportunity to now start planning new violence. And we want to ask the Inspector General of Police, those members of parliament and their sponsor, because their sponsor is known. He sponsored them when he was part of government. He is still sponsoring them to carry out more violence this year. After predicting that 2027 will be another bloodbath and telling us that 2007 was like a Christmas party to him. We want to tell you, you sponsor of violence, you Mr. Bloodshed, Kenyans do not want violence. Kenyans do not want bloodshed. If you imagine Kenyans will fight tomorrow, the day after, or any day to 2027, so that you may satisfy your thirst for bloodshed, please look for another country. Kenyans want to live peaceably together as one people under one flag, because we all know the value of peace. Sisi nyinyi mnajua dhamana ya amani. Huyo mchochezi ambaye anachochea ghasia Kenya, kila mahali anaenda anafuatana na fujo, akifikiria atatafuta public sympathy na kurusha mawe, kupiga watu. Tumwambie leo Wakenya wanajua dhamana ya kuishi kwa amani, na Wakenya wataishi kwa amani. Wale wabunge alipea pesa akiwa naibu wa rais, wakachochea ghasia Nairobi, wakajificha na oda ya mahakama. Tunauliza mahakama, toeni hizo orders, hawa wabunge washtakiwe so that they answer for their crimes against the people of Kenya, because it is them that are causing chaos all over wherever they go. Kweli si kweli jameni? Ama mnataka watu ati nikitembea hapa natembea na vijana na marungu wapige watu? Simeona wa Nairobi vile wanafanya. Na ndio tunawaambia fujo haitakufanya kiongozi wewe. Chuki haitakufanya kiongozi wewe. Matusi ukiamka asubuhi ni kutukana rais. Kama sio rais ni wabunge unatukana. Haitakufanya kiongozi. It is only exhibiting how empty and how blank your mind is and how you are devoid of ideas on how to progress Kenya. Leave those leaders who have ideas and policies that are moving Kenya forward to go ahead with their work and stop inciting Kenyans against others. Kweli si kweli? Dute besha. Munajua besha? Besha. Dute besha ni kuuliza nitoe pesa. Nitoe nisitoe? Si ndio imenileta hapa? Sasa yule mkabila mtasikia akisema ati oh, Kimani Ichung'wah ameenda kupea Waluhya pesa badala aletee Wakikuyu. Kwani nikitoa ya Waluhya nimetoa ya bibi yako? Si ni yangu? Si ni nyinyi na nyinyi mtakuja mtoe kwangu tupee watu ya kwangu? Si huyu wangu atakuja na hawa wabunge Waluhya? Tuendelee namna hiyo. Nimewaletea 500,000 ili mtujengane pamoja. Turudi tusirudi? Tutembee tena? Tutembee tena? Tuendelee kutembea pamoja. Nikirudi Nairobi, nikiona yule deputy president wa Kenya na president wa Kenya, niwaambie Navakholo, mumeamua ama bado mnaregarega? Nimwambie mumeamua nini? Ati mumeamua nini? Mumeamua nini? Navakholo, Navakholo, William Ruto, Wangwe. Asanteni, Mungu awabariki. Spika wetu anapowasili hapa Navakholo.